Habari zingine ni kwamba Rais William Ruto ametoa wito wa mageuzi ya haraka katika mfumo wa kimataifa wa kutathmini viwango vya mikopo. Wito wa kujitegemea kifedha barani Afrika ulisheheni anga pia. Akizungumza katika mkutano wa 38 wa kawaida wa Umoja wa Afrika huko Addis Ababa, Ethiopia, Rais Ruto alikosoa mfumo wa sasa wa kutathmini viwango vya mikopo akisema kuwa inaonea mataifa ya Afrika kwa kupandisha viwango vya hatari visivyo halali na vilivyo ama vinavyoongeza gharama ya kukopa.
Katika mkutano wa 38 wa kawaida wa Umoja wa Afrika mjini Addis Ababa, Ethiopia, Rais William Ruto ameongeza shinikizo lake la mageuzi ya haraka katika mfumo wa kimataifa wa kutathmini viwango vya mikopo, akisema kuwa kwa sasa kuna upendeleo dhidi ya mataifa ya Afrika. Akizungumza mapema hii leo, Rais William Ruto ameutaja mfumo wa sasa kuwa na kasoro, akisema unatoa tathmini za uongo ambazo hupelekea mataifa ya Afrika kukopa kwa gharama ya juu.
Africa's economic potential is hamstrung by a financial system that misrepresents, distorts, and understates our reality. Global credit rating agencies have not only dealt a bad hand, they have also deliberately failed Africa.
Kwa mujibu wa Rais Ruto, mageuzi katika mfumo huo yanaweza kupaa hadi shilingi trilioni 2 katika ufadhili wa ziada.
We must be bold and call this for what it is: a financial straitjacket imposed on Africa. A system that punishes our economies while rewarding others, even when the fundamentals are comparable, in some cases, even better.
Vilevile, Rais alisisitiza umuhimu wa kuanzishwa kwa shirika la Afrika la kutathmini viwango vya mikopo ili kuondoa dhana potovu.
The foundations of global finance are supposed to be anchored on principles of fairness, transparency and merit.
Africa is rising, and it is time for us to reclaim ownership of our financial destiny. The establishment of the Africa Credit Rating Agency is a bold and necessary step towards a future where Africa is no longer defined by external perceptions, but by its own realities and ambitions.
We on this continent must be expansionary in mind, must not be driven by restrictions that question us when we are dreaming of bigger projects.
Mkutano huo wa Umoja wa Afrika ambapo Ruto ametoa hotuba yake pia unaambatana na uchaguzi wa mwenyekiti na naibu mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika ambapo Kenya inawakilishwa na Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.